Tufuate zake nyendo na yote alohusia, hilo ndilo sawa pendo
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd.
kumpenda nabia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, tukiwa bado tuko ndani ya Ramadhani, na ndugu yangu mtazamaji, bado tukiwa katika kipindi chetu kipendacho, kipindi Kuna Nini Katika Ramadhani, madha fi Ramadhani, kuna nini katika Ramadhani, yapi ambayo aliyoyaficha Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani? Kwa sababu kama tujuavyo, Ramadhani ni kulia au ni jamia, ni university ya kutufundisha mengi, na hayo mengi ni yapi ambayo twafundishwa yaliyoko katika Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallama aendelea katika hadithi ya Salman al-Farisi ambao tulioanza nayo katika halaka, katika barnamiji yetu, katika kipindi kama hichi, asema wa huwa shahrun yazdadu fihi rizqul mu'min. Ramadhani ndani yake kuna kuzidishiwa riziki, watu huzidishiwa riziki yao ndani ya Ramadhani. Na kwa nini pengine tujiulize, kwa nini hiyo itazidishwa riziki tu ndani ya Ramadhani, lakini nje ya Ramadhani kwa nini riziki iwe na tabu? Kama tunavyojua maisha yalivyo sasa, kullu man fil kauni yashku dahrahu laitashiri hadhihi dunya liman. Yule shairi alisema kila aliyoko hapa ulimwenguni ashtakia ulimwengu wake, basi natamani hii dunia tumpe nani? Kwa sababu kila mtu alia. Kuna mtu alia hana pesa, kuna mwingine alilia hana afya, kuna mwingine naye yualia hana watoto, hajapata mtoto hata mmoja. Kuna mwingine yualia shamba lake halipati maji, hakuna mvua. Kuna mwingine yualia yualia yualia. Riziki zetu zimekuwa namna hii, na tumekuwa na visingizio vingi sana. Yule akwambia labda KRA ndio wamepandisha ushuru, mambo yamekuwa namna hii. Mwingine akwambia labda bana, hali ya hewa imebadilika, imekuwa sasa hakuna tena namna ambayo twajua hewa zilikuwa zikiwa zamani, kwa hivyo hatupati mavuno, hakuna hivi hakuna vile. Mwingine akwambia labda kazi zimekuwa hivi, zimepungua, au wataliani wazungu hakuna tourist, ndio kumekuwa. Hizi zote ni asbabu ambazo watu wanazo wazitoa. Lakini je, ni kweli? Mbona Ramadhani kuwe na sababu zote hizi, lakini ndani ya Ramadhani utaona hakuna taabu ya riziki, hakuna shida ya kupata, kila mmoja anapata riziki yake, bali na nyongeza, watu wanazidishiwa riziki. Shahrun yazdadu fihi rizqul mu'min, ni mwezi ambao riziki ya mumin yazidi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomhutubia binadamu katika kufunga alimwambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Kiini na lengo na faida na madhumuni ya som, la'allakum tattakun, ili kuwe na uchaji Mungu. Kisha muangalie Mwenyezi Mungu katika Suratu Talaq anavyosema, asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote anayemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa na takwa, moyo wake ukamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa, basi yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humjalia awe na makhraj, awe na njia ya kutokea katika matatizo yake. Haya matatizo yote tulionayo kwa sababu twakosa takwa, lakini tukipata takwa, Mwenyezi Mungu atatupa tatizo na suluhisho ya matatizo yetu ambayo kwamba tulionayo. Yale matatizo tulionayo tutapata dawa, tutapata suluhisho katika matatizo kama haya. Wayarzukuhu min haithu la yahtasib, na kisha lingine Mwenyezi Mungu humruzuku kwa namna ambayo kwamba hadhani. Riziki namna itakavyokuwa ya kujia itakuwa yaja maradufu kwa sababu ya uchaji wako Mungu. Pengine tukizungumza kilima cha takwa, watu wengi wanatatizika, watu wengi wanaona shida. Kwani takwa ni nini? Takwa ni vipi? Takwa ni kilima gani? Ndiyo maana ya kuwa na sisi tushikane nacho. Wacha tuzungumzie sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia binadamu riziki au humfungulia almu'min riziki na akamuongezea. Kuna asbab kadha wa kadha ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa nazo riziki binadamu, na zote hizi majmuu yake ukizikusanya ndio utapata ndio at-taqwa, ndio mafuhumu ya takwa. Sasa kama moja katika sababu hizi hauna, jaribu rekebisha na utaona riziki yako iko na riziki yako utaipata, itakujia tena kwa ziada. Moja katika sababu ni as-sala, watu kuswali swala tano kwa wakati wake, swala tano namna alivyoziamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuambia sisi, waamur ahlaka bis-salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Waamrishe watu wako, amrisha jamaa zako, amrisha familia yako swala, na wastabir alaiha, tena ujisubirishe katika jambo kama hilo la kuswali. Mtu awe na subra katika kuswali, atengeze subra yake katika kuswali, asubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La nas'aluka rizqa, Mwenyezi Mungu asema sisi hatukuulizi masala ya riziki ikiwa utaswali sawa sawa. Nahnu narzukuk, sisi ndio tutakuruzuku. Sasa jiulize wewe, riziki yako yaja ya taabu. Je, waswali? Je, swala tano zipo? Je, swala tano waziswali sawa sawa? Leo alfajiri tujiulize, umeswali mpaka uwe utapata hiyo riziki? Mpaka uwe utapata hicho kibarua? Utaona mara nyingi twapunguza. Kwa hiyo moja katika sababu za kuzidishwa riziki na kupewa riziki vizuri ni as-sala, watu kuswali. Tukiswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo anadhamini zile funguo zetu za riziki, anatufungulia Mola Subhanahu wa Ta'ala bila ya hisabu, zinatiririka. Nyingine katika funguo ambazo zinazidisha riziki ni al-istighfar. Hakuna binadamu ambaye hajakosa. Binadamu wote wana makosa. Sote tuna makosa ambayo tuyafanya kwa namna moja au nyingine. Ikiwa hufanyi kosa kama langu ninalolifanya mimi, basi una kosa lako ambalo walifanya. Kullu ibni adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Watu kurudi kwa Mola, kuleta istighfar, ndio moja katika sababu ya kutufungulia milango yetu ya riziki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nuh asema, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Fanyeni istighfar, leteni istighfari kwa wingi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa hana makosa na amefutiwa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, lakini yeye mwenyewe asema inni wallahi la astaghfirullah fil yawmi akthara min 70 mara, katika siku moja naleta istighfar zaidi ya mara 70. Kwa hadithi nyingine akthara min 100 mara, zaidi ya mara 100. Mtume aleta istighfar zaidi ya mara 100, hana makosa, amefutiwa madhambi yake. Sisi twatakikana tulete namna gani kulingana na madhambi au makosa ambayo tulionayo twayafanya usiku na mchana. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu atatuletea mvua zitateremka kwa wingi sana. Wayumdidkum bi amwalin wa banin, Mwenyezi Mungu atawapa mali, atawapa watoto wale ambao hawana watoto. Wayaj'al lakum jannatin, Mwenyezi Mungu atawapa mashamba. Wayaj'al lakum anhara, Mwenyezi Mungu atawapa mito ya maji ambayo yanatiririka. Mifugo inapata shida, haina maji saa ingine tunaona ukame unavyoingia, wanakufa namna gani? Kwa sababu wanatafuta mto mahali wa kwenda kunywa maji. Yote yaletwa na istighfar. Huna shamba, huna mahali hata pa kuweza kutia mguu ukasema hapa ni kwangu. Leta istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia. Kwa hiyo moja pia katika asbab ambazo ziko ni kuleta istighfar. Nyingine katika asbab za kuleta riziki ni silatu rahim, kuunga kizazi, kuunga familia, kuweza kuwajulia familia yako na kuwatembelea familia yako kwa sababu ya kuwaunga au kuwapa au kuwasaidia kwa namna yote au nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsaa lahu fi athari falyasil rahima, mtu yoyote apendaye kwa kuwa afunguliwe riziki yake na acheleweshewe mauti yake, ajali yake, basi aunge jamaa zake, aunge kizazi chake, awasaidie kizazi chake, awasaidie familia yake, kizazi chake, atapata yote mawili, utafunguliwa riziki na pia umri, utapewa umri mrefu ambao kwamba wenye kazi mzuri, wenye kutoa matunda ambao yalokuwa mazuri. Lingine katika ambalo lasaidia katika riziki, kutufungulia riziki zetu, ni kathratu sadaka, watu kutoa sadaka kwa wingi, watu kutoa kumpa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio iwafungua riziki, akaifungua wazi, na pia Mwenyezi Mungu ndio huipunguza riziki kwa yule yule mtu anayetaka kumpunguzia. Akitaka mtu kumfungulia anamfungulia bighairi hisab, na akitaka kumfungia pia Mwenyezi Mungu anampunguzia, anampa kichache katika riziki yake. Kisha asema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin, na kile mnachokitoa katika kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fahuwa yukhlifuhu, Mwenyezi Mungu anakifanya badali yake, anawapa badali yake kile ulichokitoa anakupa Mwenyezi Mungu. Ma nakasat sadakatun min malin, sadaka haipunguzi chochote katika mali yako, bali huzidisha. Kama kisima. Kisima wanazuoni wasema mfano wa sadaka kutoa ni kama kisima, kila ukienda ukiteka maji yake ndo yale maji huzidi, lakini kisima kila kikiwa hakitekwi maji yake Yale maji ndiyo hukauka, wala hayafuri, hayawi na yale maji yakaweza kuzidi. Kwa hiyo lingine linalotusaidia ni kuwa kathratu sadaka. Lingine linalotusaidia al-iktharu min alhaji wal umra, ni watu kufanya wingi kwenda haji na umra, moja baada ya nyingine, mutabaa baina alhaji wal umra, mutabaa bainahuma. Hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tabi'u baina alhaji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub, fuatisheni baina ya haji na umra, kwa sababu hizi huenda zikafuta madhambi na hufuta umaskini, hufuta ufukara. Kila ukipata haji, nafasi ya haji nenda, na ukipata nafasi ya umra ukaenda pia, zote huenda zikaondosha umaskini, zikatupa riziki kwa wingi, zikatupa riziki kwa namna ambayo kwamba tusodhania. Na lingine ni dua. Hakuna kitu kinaoleta riziki kama watu kumuomba Mwenyezi Mungu riziki, kama watu kumuomba Mwenyezi Mungu awape. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallama pia jumla ya kuwa hana shida ya riziki, Mtume alikuwa hapati taabu ya riziki, lakini alikuwa akitufundisha sisi. Mtume alikuwa akitongozwa na majabali ya Uhud yawe dhahabu, lakini akikataa. Lao angetaka utajiri, angekuwa tajiri wa ulimwengu huno, hajawahi kuwa mfano wake. Kwa hiyo atufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana shida ya riziki, lakini moja katika dua yake alikuwa akiomba Mtume na akipenda sana kuikariri, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Akipenda sana kukariri na kuomba ya Rabbi ilmu yenye manufaa, na kuomba riziki ambayo kundufu, na kuomba amal ambayo yenye kukubaliwa. Sasa yapime haya mambo ambayo tumeyaeleza kwa uchache, ni sababu za riziki. Je, mambo haya hatuyafanyi ndani ya Ramadhani? Swala tuswali kwa wingi ndani ya Ramadhani, na ni moja katika sababu za riziki. Hatukosi vipindi vya swala, lakini nje ya Ramadhani, yule yule dereva ambao alikuwa haswali, yuwaswali Ramadhani, ikimalizika Ramadhani utaona hana time ya kuswali, yeye yuwania tu. Yule yule katika duka lake alikuwa akitandika box ya kiswali, lakini baada ya Ramadhani utaona hakuna tena lile box. Yule yule wa factory alikuwa akiswali, anaacha swala. Ndio tunapunguza riski. Lakini ndani ya Ramadhani swala ziko kwa wingi. Ndani ya Ramadhani sadaka tunafanya kwa wingi, tunatoa. Ndani ya Ramadhani istighfar kwa wingi, hata katika uradi ambao uliozoeleka, ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, kila baada ya swala tunaleta istighfar kwa jamii, kwa pamoja ni istighfar tunaleta. Hii ni moja katika asbab zinatuletea riziki. Katika Ramadhani tunao silatu rahim, watu wanaunga, wanatembelea familia, wanashare na familia, kufuturu pamoja, kusaidiana, kula pamoja, kukaa pamoja, kupeana mawazo, kushirikiana. Na hii ruhu hubakia mpaka siku ya Idi. Siku ya Idi watu watatoka kwa grupu wasalimie familia ile, familia ile, ndugu yule, huyu yule. Lakini baada ya Eid, maasalam, familia hazijuani tena, mpaka kufiliwe ndio waje pamoja, mpaka kuwe na harusi ndio waje pamoja. Kwa hiyo tunapunguza zile riski baada ya Ramadhani, lakini ndani ya Ramadhani inavyotufundisha Ramadhani, riziki tunazipata kwa wingi. Dua, alhamdulillah, ndani ya Ramadhani tuna dua nyingi sana ambazo twaziomba, ambazo huwa twazipata katika Ramadhani na huwa tunafanya. Umra usiulize, kila mmoja katika Ramadhani ana hamu ataka kwenda umra katika Ramadhani, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya hamu ile, kwa sababu ya nia zile, na Mwenyezi Mungu huwa anatufungulia riziki zetu wakati tunapofanya hilo. Kwa hiyo utaona yote haya yako ndani ya Ramadhani, ndiyo shahrun yazdadu fihi rizqul mu'min, ni mwezi ambao riziki ya mu'min inazidi. Hili ni moja katika yaliyoko ndani ya Ramadhani, kuna kuzidishiwa riziki, na asbabu za kuzidishiwa riziki ndio hizi, tuweze kuzipractice ndani ya Ramadhani kama tunavyozifanya, na nje ya Ramadhani tutaona riziki zetu hazitakuwa na matatizo, hazitakuwa na shida, hatutapata kushtakia mtu yoyote kuhusu riziki na kuhusu kupata kipato chetu cha kawaida. Mwenyezi Mungu atufungulie riziki zetu na azikubali somo zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Tufuate zake nyendo na yote alohusia, hilo ndilo sawa pendo la kumpenda nabia, hilo ndilo sawa pendo la kumpenda nabia. Tumpende, tumpende kwa vitendo